Yes, tajiri yangu, habari za wakati huu hapa. Kwa majina naitwa Dalali Bonge. Leo nakuletea nyumba hii hapa inauzwa tajiri yangu, kama unavyoitazama ni nyumba nzuri. Kwanza tuone mazingira ya hapa nje kabla hatujaingia huko ndani. Tajiri yangu, hii nyumba inauzwa shilingi milioni, usimalizie kwa sababu bado hujaiona nyumba hii. Tajiri yangu inauzwa Kuna majirani kama unavyotazama, si kijijini hapa na wala si porini, ni sehemu nzuri, kuna makazi ya watu. Majirani wapo wengi kama unavyotazama tajiri yangu. Nyumba ya maana nzuri, inafaa kwa familia pia, unaweza kufanya ukaweka apartment. Hapa tumeingia ndani. Naomba tuambatane tajiri yangu kutazama video hii. Najua mabosi zangu wengi walikuwa wananipigia simu, ukipata nyumba inayouzwa Bonge nzuri kama hii, hebu tucheki. Sasa siwezi kuwakumbuka wote tajiri zangu, sababu wanahitaji nyumba wapo wengi. Kwa ukiona posti na umevutiwa na video hii ya nyumba hii, basi unanitafuta dalali wako Bonge Mwaminifu Morogoro na kuleta site, tunakuja kumaliza biashara. Huko nyuma kulikuwa kuna vijumba viwili, cha kwanza hiki, cha pili kile. Kwanza tuingie kabisa kwenye hiki. Tajiri yangu huyu alijenga kama apartment, lakini mwisho wa siku akaamua ni heli afugie. Kwa kwenye apartment cha kwanza tunaingia ndani, ilikuwa sebule kubwa na dining na open kitchen kama unavyoiona pale na jiko. Upande wa huku kulikuwa na chumba, sehemu ya kuwekea kabati hiyo, chumba master ya chumba na choo. Choo chake ni hiki hapa sasa. Lakini tajiri yangu huyu aliweka hivi emergency. Umu alikuwa kwa yeye aliamua. Ukishakuwa na nyumba yako bwana, unakuwa na maamuzi ya kufanya jambo lolote utakalolihitaji. Alikuwa anafugia kuku humu broiler, na si humu tu, na kwingine, ngoja nikuonyeshe. Na sehemu nyingine hawa hapa broiler ameweka. Kijumba hiki na hiki kinafanana, ni chumba, sebule, dining na jiko la open kitchen. Vipo viwili. Kwa maisha ya huku, kama unanunua unaamua kufanya apartment, unaweza ukapangisha laki na nusu, laki na nusu, laki mbili. And then tunaenda na huku, huu ni mpaka wa nyumba. Nyumba yetu kubwa ndo hii hapa sasa. Kuna nyumba tatu, hii kubwa ina vyumba vitatu tajiri yangu, kimoja master, sebule, jiko. Nyumba hii tajiri yangu inauzwa shilingi milioni 45. Sasa hapa nina haki ya kukutajia bei kwa sababu nyumba yenyewe umeiona. Lakini tajiri yangu, kama utakuwa na maongezi au umepungukiwa kidogo kidogo, unaweza ukaja site ukakutana na mwenyewe tajiri yangu na mkaelewana, mkazungumza. Nyumba inauzwa shilingi milioni 45. Nikutakia siku.